Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakutana tena, tunakutana kupitia taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Aunty Ezekiel Mashalove ambaye pia aliwahi kuwa mpenzi wa Mose Iyobo. Aunty Ezekiel aliwahi kuwa mpenzi wa Mose Iyobo na wakabahatika kupata mtoto ambaye anaitwa Kuki. Mtoto wa kwanza wa Aunty Ezekiel ni mtoto ambaye kamzaa na Mose Iyobo, lakini huyu Mashalove akaja kuwa mpenzi wa Mose Iyobo. Yeye bana Aunty Ezekiel bila choyo bila hiana ameweza kumposti mwanadada Mashalove kwenye page yake ya Instagram akimtakia heri ya kumkumba kuzaliwa, kitu ambacho kimeleta gumzo kwelikweli kwenye mtandao na kwenye comments. Watu wengi kuna watu ambao wamempongeza Aunty Ezekiel na kumwambia Aunty Ezekiel ni mwanamke ambaye anaonekana hana choyo, hana roho ya kwa nini, kwa sababu ukiangalia hata kwa Ruby huwa hachukuliagi serious. Ruby ambaye ni mzazi mwenzie na Kusa, lakini pia Aunty Ezekiel yupo na Kusa. Kwa hiyo wanasema kwamba Aunty Ezekiel ni mwanamke ambaye anajielewa, kwa huwa hana noma. Yaani wewe kama una date na ex wake hakuchukii, sema labda tu wewe mwenyewe uamue kumchukia. Yeye ameweza kumposti mwanadada Mashalove na akasema kwamba happy birthday Mama Kuki, heri ya siku ya kuzaliwa Mama Kuki, happy birthday mke ya Mose Iyobo, Mungu akubariki wewe mtu mzuri na kupenda sana. Happy birthday Mama Kuki, kwa sababu unajua watu wengi wanasema kwamba ile issue ya kwake Eddy Santos mdogo wake na Diamond ni kiki na sio kweli, ni ndoa ile na bado huyu mwanamke yuko kwa Mose Iyobo. Ndio maana hata Aunty Ezekiel pia anasema kwamba happy birthday Mama Kuki, akimaanisha kwamba yule mtoto ambaye ni wa kwake Kuki naye pia ni wa kwake, na anamwambia kwamba happy birthday mke ya Mose Iyobo, Mungu akubariki wewe mtu mzuri. Juma Lokole alikuwa mtu wa kwanza kuja ku comments akasema kwamba umenichanganya kwenye caption, umenichanganya kwenye caption. Aunty Ezekiel akamwambia kwamba najua lazima nikuchanganye. Wewe anasema kwamba mbona mnatuchanganya jamani, ni mke wa Mose Iyobo au ni mke wa Eddy Santos? Mbona mimi sielewi jamani. Si amefunga ndoa tena mnamtaja mke wa Mose Iyobo. Anasema tujuane tulodhani ni Nandy kumbe ni Mashalove. Huyo anasema kwamba asante sana ila unajua kuunguza picha jamani. Huyo ni Mashalove mwenyewe anasema kwamba asante sana lakini unajua kuunguza picha. Petimani wa kuacha akasema kwamba jamani, si kafunga ndoa juzi, mbona mnamuita mke wa baba mtoto wako? Huyu hapa akasema kwamba Petimani akajibiwa na Ezekiel kwa kuambiwa kwamba lazima ni kuwachanganye. Huyu anasema kwamba sema Mashalove analinga alafu na rangi nzuri kuliko mastaa wote wa kike Tanzania. Jimmy Mafufu ambaye pia ni mpenzi wa aliyekuwa mpenzi wa Mashalove akaja kusema kwamba mabeges hii editing kiboko sana, nilizani ni Omotola. Huyu hapa Whozu akasema kwamba naomba msaada kwenye hii caption. Wema Sepetu Whozu anamtagi Wema Sepetu anamwambia naomba msaada kwenye caption, sielewi. Wasema kwa nini sikaolewa na Eddy Santos? Mbona tena mnasema ni mke ya Mose Iyobo? Sielewi kabisa mimi. Wasema Lobo afanane na Nandy. Wasema jamani, si ni mke wa mtu huyu tena, imekuwaje? Happy birthday Mashalove, mke ya Kibonge, Mungu akupe hitaji la moyo wako. Wasema kwamba ana upendo sana Masha na ni mama mzuri wa watoto, ishi sana kichaa wangu, nakupenda kweli kweli. Ishi sana. Wasema kwamba kwani Mose Iyobo tena imeingiaje wakati ni mke wa Eddy Santos? Au mimi sielewi, ndoa imeshavunjwa au imekuwaje? Wasema ana upendo, sikaolewa juzi huyu, mbona tena mnabadilisha mwanaume miliki, kulikoni tena? Huyu anasema kwamba sielewi kabisa hii caption, mbona kama huja move on, we naye ndo nini sasa kuchanganya mchemsho na mlenda? Hem, tuache kidogo tupumzike. Wasema kama unapenda pilau za kibongo njoo uzione. Okay.
Kwamba it's all about makeup, sikumjua kabisa. Nasema Mose Iyobo na Eddy Santos mnatuchanganya jamani, yupi ni yupi? Nasema John Girl, nimebaki na waangalia. Okay, ndugu mtazamaji, naona kumeanza kuchangamka na Aunty Ezekiel amesema haogopi chochote, hii ni kazi ametumwa na serikali. Ni kweli kabisa mimi. Okay, matangazo basi kwamba hivi mnatuonaje sisi kwanza? Mara Mose Iyobo, mara Eddy Santos. Sasa wapi ni wapi? Twende wapi? Tubaki wapi? Sasa kwa Mose Iyobo was just chilling. Mnatuchanganya mjue jamani, anti kwa kuedit apewe tu maua yake. Basi kwamba kuvuruga huku hapana. Basi kwamba still unampenda Mose Iyobo aisee. Nasema hizi picha sizielewi mimi. Wapiga picha mbingu mtaisikia. Yaani mnambadilisha mtu mpaka anakuwa kama papai. Kwamba rangi yake inakuwa kama vile papai. Basi kwamba hii ni bango zuri, ndoa ishavunjwa tayari. Ukiona hivyo ujue ndoa ishavunjwa, hakuna ndoa tena. Mambo ni kama hayo wanakwambia walimwengu. Unasema kwamba haya bana, sisi acha tubaki watazamaji, kama ni wa Mose Iyobo, kama ni wanani hatujui, wao ndo watajua. Sisi hatujui, wao ndo wanajua. Unasema kwamba kila wakati una mambo yake, ila mimi mnachonichanganya sijaelewa, huyu ni mwanamke wa nani jamani? Huyu ni mwanamke wa nani? Eddy Santos au ni nani bwana? Hao ni mashabiki waliojitokeza kwenye peji ya Instagram ya kwake Aunty Ezekiel baada ya kumtakia mashalavu. Sasa wakashindwa kuelewa kipi ni kipi jamani, kipi ni kipi, kwamba ni mke wa Eddy Santos au ni mke wa huyu uliyemtaja. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini asiyokutana nayo. Lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tutokea makengele unigusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Beto wako wa kila wakati. Tuendelee kuenjoy kwa taarifa nyingi zaidi.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.